Sasa ukiwa una shida ya kupata kipato, ndugu yangu kipenzi, kuna Suratul Waqia. Suratul Waqia atakayeisoma kati ya magharibi na isha, lam yusibuhu alfaqrun, ufukara hautompata. Nikuongezee sasa, uwe mjanja, soma Suratu Yasin. Suratu Yasin ni moyo wa Qur'an, na alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam kila moyo wa muumini uwe umehifadhi Suratu Yasin. Suratu Yasin ni sura nzito mno. Laqinu mautakum biyasin, hata maiti ili yafe kwa usahali msomee Suratu Yasin. Mjamzito ili ajifungue kwa usahali msomee Suratu Yasin. Chakula kikiwa kichache hakitoshi, soma Suratu Yasin, watu watashiba na watakiacha. Ukitaka kuepukwa na maadui, soma Suratu Yasin. Au kama kuna mtu hutaki kuonana naye, basi soma Suratu Yasin. Na mimi ni mutayaqinun ala dhalika, na yaqini juu ya hilo. Tumemwacha Sheikh Omar Muhia njiani. Sasa kuna mtu alikuwa pengine hakupenda muda huo aje nyumbani, nikamwambia wacha nikupe siri. Hata mimi mwenyewe kama kuna siku sikupenda kuonana na weye na tushaahidiana itabidi uje, basi nakupigaga vitu vya chini chini hivi. Yaani mtu, unajua kuna yule mtu kuna dharura anataka aje akuone, lakini pengine ile dharura hujataka kumkatalia, lakini si wakati sahihi kuja kukukabili. Mfano, mtu anakudai na ashakwambia shekhe, huniambii chochote, jioni saa 1 nipo kwako, na kweli atakuja. Basi ukisoma Suratu Yasini na kwa ni hijabu haji, atashughulishwa na hafiki mpaka Allah atakupa taufiki, utamlipa, kwa sababu hata akija huna kitu, kitakachotokea ni nini zaidi ya mlango wa Iblis na mashaitani. Sasa Suratu Yasini leo hii, Suratu Yasini ina mubin saba, yani katika vituo vyake Suratu Yasin kuna aya zinaishia mubin, fi imami mubin, sawa. Hii mubin mubin ziko saba. Sasa ile Suratu Yasin kila mubin moja soma Suratu Waqia moja. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kisha ukishafika pahala fi imamin mubin, weka nukta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Hii ukiisoma hii ukiwa umetawadha ukaisoma magharibi, inshallah khair, kwa utaratibu huu, ukiwa na nia Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki, kwa sababu jambo la kuomba maisha